Unazungumzaje kiwango cha Fiston Kalala Mayele kwa kumalizia, lakini na Moses Phili kwa Simba,
Mayele ni mchezaji ambaye anajua kufunga. Phiri ni mchezaji anayejua kufunga. Wote wanajua kufunga wazuri.
tofauti yao
Zambia na Congo.
kwenye uchezaji?
Mayele ni mtu anayehangaika na anajua kutafuta goli, ni goal getter sana na anajua kujiposition sehemu ya kufunga, ndio maana unaona anafunga. Lakini wote ni mastriker wazuri.
Kwa kutabiri tu msimu huu nani anaweza akaondoka na ufungaji?
Natumai ningekuwa labda mimi mjukuu wa Sheaya ningeweza kusema kwamba nani ataondoka na ufungaji bora, lakini mi sio mjukuu wa Sheaya. Mi all in all, mi I need good football, mpira utembee, Yanga wacheze mpira, Simba wacheze mpira, ligi ikue.
Hii imekuwa desturi sana ya Watanzania pale pindi timu zao zinapokuwa zinapoteza mchezo. Umeona Juma Mgunda amepigwa kelele jana, lakini Nabi naye baada ya kupoteza ni mashabiki wa Yanga Afrika walilia sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tena ilikuwa ni sare dhidi ya hao Al Hilal. Wewe unawaambia nini mashabiki wa Watanzania ambao wao wanajiita wanapenda sana mpira
Mpira upendi kwa namna hiyo. Kwanza ukiwa mpenda mpira unatakiwa ujue kwanza mpira una matokeo matatu: draw, kushinda na kufungwa. Mara nyingi mashabiki wa timu zetu wana mazoea, wanaendaga na matokeo mfukoni. Ndio maana unaambiwa huyo ligi hiyo kanunua timu, sio kanunua nini? Wale wanaendaga na matokeo na mentality kwamba timu yangu ni lazima ishinde. Ndio maana nikakwambia wachezaji hawatumii mafuta, labda shabiki wamemwekea mafuta, wanajua yale yata payback. Sasa mi kwa kuambia mashabiki wenzangu kwamba wawe wavumilivu. Yanga ina mwalimu mzuri. Yanga ina mwalimu mwenye rekodi nzuri, aliyoweka rekodi, historia ndani ya club, sio rekodi, historia ndani ya club, kwa sababu watu wengi walizungumzia hilo. Nabi ameweka historia. Kama kuna mwalimu aliyewahi kufanya haya Nabi alofanya, atoke mbele. Yanga kukaa mechi 44 bila kufungwa.
na anashindana na vilabu vya Ulaya, na hivi kesho kama atamfunga Geita, pengine Arsenal akavunja rekodi ya Arsenal?
Nabi ni kocha mzuri, narudia tena, Nabi ni kocha mzuri. Narudia tena, Nabi ni kocha mzuri, ameprove Tanzania. Mashabiki wanatakiwa kuwa wavumilivu, waache kupelekwa kama upepo. Yanga kudraw sio kufungwa. Yanga ni timu yenye malengo. Na pia wasifatishe sana hizi social media zinazodanganya watu kwamba wanaona, kwa mfano, wanaona rais wa Yanga anafanya mazoezi na timu, wanakwambia kwamba oh, rais gani anaenda kufanya mazoezi na timu. First of all, cha kwanza rais wa Yanga ni kijana.
Cha kwanza ndio.
Cha kwanza ni kijana, bwana mdogo. Motivation, ana motivate. Anapokuwa karibu na timu anawafanya wachezaji wawe na morali. Ndio hii unaona hadi leo hatufungwi. Hatujawahi kufungwa kwa sababu yeye anakaa nao, ana solve matatizo yao right away hapo alipo, na anacheza na anamsaidia mwalimu kwa namna ipi? Kwa namna kwamba yale malalamiko yanakuwa hakuna. Ndio maana yeye kuwa na self motivation kwenye timu ya Yanga. Anakwenda pale, anawapa Yanga morali, anaongea nao. Unapoongea na mchezaji, mchezaji ni kama mtoto mdogo. Mchezaji anahitaji hope. Unapompa hope, basi mchezaji anaenda kudeliver kitu cha ukweli. Wasione Feitoto anacheza Mayele anafungwa, kuna maneno matamu nyuma ya rais amewapa. Kwa hiyo wao wanatakiwa wasifatishe social media. Unajua nyinyi waandishi wa habari ambao kuna wachambuzi wengine, in fact wao wanatengeneza zile headlines ngumu ili watu wasikilize ama wasome wasome ama wasikilize media zao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Ni kweli.
Umeelewa eh?
Ni kweli.
Sasa mashabiki anayejielewa, ukienda kule maana yake mnapotea. There's a day ambayo Yanga ilipotea. Yanga imepotea kama mechi draw na Simba. I predicted. Nilishai kuambia kama bwana tuna draw kwa sababu gani? Mentally mashabiki wamehamia kwenye mpira wa waandishi wa habari. Na ambao lilikuwa ni kosa. Mimi nawasihi tu waache kufuatisha media, wanachokisoma wakichukua wakisome, wakiache kama kilivyo.
Sawa sawa.
Wakichukua wa view, wasaidieni wachambuzi kupata viewers. Umeelewa? Wachambuzi wakipata viewers kwa kuangalia habari zao, ukiona wameponda Yanga, like, endelea na maisha yako, sio mpaka ucomment. Umeelewa eh?
Sawa sawa.
Lakini Hersi kafanya kitu kikubwa Yanga. So far so good. Hersi ndo rais wa Yanga pekee anayeshikilia rekodi ya kufungwa mechi 43. Inapokwenda wiki ijayo 44.
Hersi.
Hersi rais akiwa kama rais, regime yake akiwa kama rais ndo regime yake yuko.
Na ndio rais ambaye anashikilia rekodi ya kufungwa mechi chache na mtani Simba Sports.
Kila kitu unafahamu so far. Kwa hiyo hutakiwi kucomplain ukasema Hersi hivi na hivi, unatakiwa kwenda kucomplain muulize Feitoto. Feitoto, unadai bei gani Yanga? Atakwambia bwana nadai milioni. Mashabiki unatakiwa kutoka uzungumze. Lakini kama wale wachezaji wako fulfilled, wanakaa camp ya uhakika, wanapewa kila kitu wanachokideserve, huwezi ukacomplain kwa viongozi wa Yanga.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.